Kwa jumla, assalamu alaikum. Yangu ni machache sana ninaozungumza. Ningependa tu kumwambia Mheshimiwa Harun Hassan ya kwamba jina mheshimiwa sasa naitwa Mzee Garacha Doge, lakini ile jina mheshimiwa nimesahau kwa sababu nimeretire kwa sasa, mimi ni mzee. Kwa hivyo ningependa tu kurudisha shukurani kwa maaliko ya mheshimiwa wetu Yakub Adow vile ametualika katika hii shughuli ambaye mkutano nzuri ya amani. Mheshimiwa, hii town ya Adele kuna sehemu ambaye haina stima, watu wanakaa ama watu wa Adele namna gani? Kitu kama hiyo. Kwa hivyo sehemu ya Adele kuna sehemu ambaye haina stima. Ningependa mheshimiwa, wakati hiyo prika prika ya kutengeneza town ikifika, basi ukumbuke Adele eneo hiyo bado sehemu ya Lagbadana na kadhalika, iwe unaweza kusaidia. Mengine mheshimiwa ni kuhusu maji, ingawaje hiyo mpira ulipitisha upande ya county. Kuna sehemu moja inaitwa nje ya Madogo, inaitwa ukipita Fafbare, inaitwa Kalaluwe. Kalaluwe na hiyo mahali ambayo inaitwa Bara ni zaidi ya kilomita 5, na kina mama wanaumia sana. Unajua hawa watu wa kutoka Somalia wametufundisha kitu mzuri sana, kwa sababu wanatengeneza jerrycan alafu mama anashika tu anaenda naye vizuri sana, kilomita zaidi ya 5. Lakini huwa wasichana wetu ile kupiga teke, hata kuna wasichana wengine wamepoteza, kina mama wakiwa wajawazito wakigonga hiyo kitu sana, hiyo mimba inatoka, inakuwa ni hatari. Kwa hivyo ningeomba mheshimiwa, wewe ni mtu wa shughuli nyingi, naomba hiyo kuanzia Bara kwenda mpaka hiyo sehemu ya Kalalue, tunataka iwe na tupate hizo borehole ili kina mama waweze kubahatika katika. Ningekuwa na mengi, najua kuna viongozi wengi ambaye wako kwa laini wanataka kuongea, na kuhakikishia mheshimiwa, na kuhakikishia hii ni Madogo, na sisi tukiwa kama ni wazee ya Madogo, wazee ya community yote ya Madogo, sisi tuko na imani na wewe, na pia wazee ya Munyoyaya wangependa kuwa na conference na wewe ya kama kijana yao. Hiyo ndio mwito ningependa kutoa.
Kwa hivyo ile kiasi wewe umetufanyia ama Mungu amekuwezesha amefanya, tunasema asante sana. Kwanza kule kukumbuka siku kama leo, wewe nasema jamii yangu hata pia afike, basi shukrani kubwa, tunasema asante sana. Vile Haji Sala nimefurahi, sijui location ngapi ama sub location ngapi ametajiwa sehemu za Madogo. Hakika kila mmoja amefurahi na kila mmoja wanataka. Lakini mheshimiwa, mimi ile kidogo umepata pia mimi nafurahi. Mungu ikikupangia hakuna mtu anaweza kupinga. Kama ni kufa leo inasemekana Mzee Somo atakufa, hakuna mtu ananisaidia kunizuia leo sikufe ni mpaka nifike jioni, hakuna. Kama wewe leo umenipangia niuwe, kama Mungu umekataa, itaweza kuniua? Hutaniua. Kwa hivyo upande wa amani, hakika sisi tuko amani. Ilikuwa sisi tumepata shida, lakini Mungu ametujalia sasa saa hii tuko na amani. Kutoka zamani Sala Ward ama Sala Location, mheshimiwa, ile sehemu ilikuwa inaitwa Sala Location, ilikuwa nyumba salama inajengwa.
Yule ambaye anataka usalama afike Sala location.
Mheshimiwa, asante. Umehesabu maendeleo na maendeleo ndio tunataka, si ni hivyo jamini? Umetuhesabia maendeleo ambayo umeyafanya na hilo tunakuambia kongole. Umehesabu maendeleo unatarajia kutufanyia kabla ya miaka 5 na tutashukuru. Tafadhali mheshimiwa, uipindue Madogo. Madogo ikae kama tauni zingine. Umegusagusa mambo fulani, haya mambo ya Madogo tulijenga jenga. Sote tumejenga Madogo, alafu tukiambiwa ati Madogo ni forest land, kidogo inaleta wasiwasi. Kama DCC alivyosema, hatutaki kuiweka kwenye nyoyo za watu, lakini bwana mheshimiwa, tafadhali utuondoe kwa huo mtego. Watu wa forest, hebu waachane na sisi. Madogo ni town na tungependa ibaki kama town ya kila mmoja, na kila mmoja kile amekifanya katika huu mji afurahie kama ni chake, kwa sababu mpaka saa hii tunakuwa na wasiwasi saa nyingine pengine kusije kukatokea vurugo ya kusema hapana, nyinyi ni mnatakana muondoke hapa, nyinyi ni mmekaa kwenye ardhi za forest, kwa hivyo muondoke. So hayo yote hatuyataki. Asante sana mheshimiwa. Jana tulikuwa na timu Yakub Adow, hii timu ambaye saa hizi walikuwa hapa, walitutembelea mpaka Vango, wakatuelezea haya mambo, na sisi pia tukawaelezea dukuduku kidogo tulikuwa nazo.
Saidia kurevoke hiyo NYS ibaki kuwa soko. Nafikiri leo ile ndoto ambayo tulikuwa tunatafuta, kumbe Mwenyezi Mungu alipanga ile kijana ambaye atakuja kutoa, alikuwa shuleni wakati hiyo, hakuwa hata shule amemaliza. Na hiyo kijana nafikiri amekuwa ni Mheshimiwa Yakub Adow. Na Wasomali nini, Waswahili wanasema mgala muue haki yake pia mpe. Mheshimiwa Yakub, wacha ile ambayo uliongea hapa, sisi tunataka Januari ama Februari issue ya soko ya Madogo, tunaona tunataka contractor akuwe kwa site.
Tufikia. Tunaomba utuongezee. Kwanza tunasema asante kwa sababu wale umewaona pia ni jamii na bado sisi pia ni jamii. Kuna maneno kidogo tu, hiyo ni yetu ya nyumbani, lakini ile kitu mimi ninaomba mheshimiwa, tunaomba uwe na ushirikiano na sisi. Nafikiri wakati tunaomba kura tulikaa kikao na wewe, na sisi kama jamii tulikuahidi kura yetu tutakupatia, lakini sisi tutakupa kiti, ni Mungu atakupa kiti. Nafikiri kuna vitu nimekuambia mheshimiwa, nilikuambia sisi Borana ndani hata Tana River ni Skota. Skota 1967. Nafikiri unakumbuka, ukachukua diary. Nikakwambia kuna an act of parliament ambaye inazuia jamii ya Borana isipate justice. Nikakwambia wewe ndio ondoe hiyo kipengee, Indemnity Act. Bado sijapata majibu yako, lakini sisi kama jamii tuko nyuma yako na tunaomba usitusahau, utukumbuke. Ajira, mheshimiwa, sisi tunapata shida hapa county government tangu miaka 10 iliyopita hakuna mtoto Mborana ameandikwa kwa kaunti.
Mbunge wa eneo hii Mheshimiwa Yakub Adow kwa kufika hapa Madogo na muweza kumuona nyote kwa pamoja. Makofi kwake. Jambo lingine, Waswahili walisema mcheza kwao hutunzwa. Jameni, Mheshimiwa chairman ya Wardea hapa Jele alitaja kitu, kuna vuguvugu alisema. Wakati ya hiyo vuguvugu inaitwa Koya. Watu wa Koya wote wanajuana, bunge ya Sanchora nani, tulikuwa vijana wadogo wadogo tukipigana vita ya hii soko. Jameni, leo tunaambiwa soko ya Madogo watu wanakuja kuifungua, hata inakaa maajabu kwetu. Tumuombee kijana na tupige makofi. Masuala muhimu muhimu yote ameyatatua mjumbe wetu jameni. Juzi alitupatia pesa ambayo hatujatarajia kwamba atatupatia. 75% ya walimu leo wanasoma bila kudaiwa pesa, amewapatia wote. Jameni, ni maendeleo. Ameweka afya mbele, ameweka elimu mbele, ameweka soko mbele. Jameni, ICT tumeletewa. Nini ingine tunahitaji kwa miaka 2? Tumuombee Mwenyezi Mungu. Sisi wale vijana tuko kwa siasa, tunataka awe role model. Ndiposa saa ingine tunagongana na yeye kwa simu na ma messages, Akienda kando tunamregesha, tunamwambia barabara ni hii. Kwa sababu gani? Tunataka awe mfano kwa sisi wote, jamii ya Madogo. Mheshimiwa, kuna kijana hapa, wapi Dobi? Kidogo simama. Hii issue niligongana na IPOA juzi nikiwa Nairobi, nilisukumana na watu wa DPP na DPP na mkubwa wa DPP, director DPP na IPOA walijaribu kuficha file mpaka wakagongana, na wameniambia area MP ndo nitatumia huyu apate haki yake. Mimi ni kiongozi wa Madogo, natoka jamii ya Borana, lakini nilifanya mambo mengi sana ya Madogo tukisaidiana na wenzetu. Huyu ni Mwilwana, lakini ni ndugu yangu, ni mtu namjua. Hajapenda kuwa hivi, ni katika ile mambo ya maandamano ya hardware. Polisi walimpiga risasi akiwa juu ya bodaboda yake na akakatika mkono. Leo kijana kama yeye amekosa mtu wa kumtetea mpaka haki yake imepotea. Nataka ufuate file, tutakupatia namba, kila kitu, hawa watoto wapate haki yao.
Sina mengi na siongei mengi, yale mheshimiwa alitueleza amefanya na ambaye ananuia atafanya mwenyewe imenitosha. Sina maneno mengi, hayo ndo nimeshukuru. Kitu kwanza hiyo ndo imeniridhisha, yale inafaa jamii hii yote ndo inafaa, yale inaridhisha hii jamii yote ndo inaniridhisha. Kitu mtu binafsi haina faida mingi, so hiyo ndo ya kwanza. Mheshimiwa, ya jamii tu bado ninaongea. Kuna kitu wakati ya kampeni ulichukua ahadi na imefanyika, lakini iko nusu. Lagbadana ulichukua ahadi. Mimi naishi hapa Madogo Adele, familia yangu kubwa ni hapa, niko na branch kidogo Lagbadana. So umechukua ahadi kama Lagbadana itakuwa na stima. Baada ya muda chache watu walikuja kusurvey, walitembelea wakaona kila mahali, na tulikuwa tunaongojea mwaka hii kabla kuisha hiyo kitu tumefiksiwa, lakini kidogo imesimama. Tunataka hiyo sitima kwa muda kidogo, tafadhali tunaomba hiyo stima itufikie kwa muda kidogo, uwezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kitu ya kwanza ningependa kumshukuru mbunge wetu kwa yale ambao walifanya na bado wanaendelea kufanya, kutufanyia sisi, si kufanya watu wengine, anatufanyia sisi. Hiyo ni shukrani kubwa sana kwake. Kwa hivyo mimi ni kwa majina ni Muhammad Kofa, jamii ya Pokomo, wa hapa Madogo yote na Mororo na Bangali yote. Kwa hivyo ningependa kushukuru sana sana sana. Kwa hivyo kitu ambayo nimekupongeza ni kuhusu basari. Niko na kijana Garissa, Garissa hapo Garissa University. Kwa hivyo ningependa umulike sana kijana wangu, ako na deni 42,000. Sijui kama atafanya mtihani mwaka huu. Kwa hivyo tarehe 10 mwezi wa Januari atafanya mtihani. Kwa hivyo ningependa umulike sana kijana wangu ili aweze kufanya mtihani.
Hapo juu ya kuna vijana wanaitwa Kayole wanahangaisha Wabara sana. Kwa hivyo na wakati wa kampeni tulikuambia na ukatuambia utashughulikia. Tumekuwa ni kama huku hatuna amani kabisa. Mali yetu zinaenda, simu zetu zinaenda na hatuelewi itaisha lini. Ile kingine tunaongea, ninakushukuru kwa sababu ya yale mambo umeongea. Kwanza soko. Wakati umeongea mambo ya soko pale nimesema hata ukitaka gavana nitakupea. Kwa sababu ya hiyo soko. Kwa sababu tumeililia sana na tunatamani Madogo kuwa na soko. Kwa hivyo ukipitisha hiyo soko, mimi kura yangu kama gavana utapata. Alafu kuna watu tumelelewa huku, tumezalia huku, tumekaa huku. Kwa hivyo watoto wetu ni wa Tana River. Tunaomba kama kuna kitu inafanyika Tana River, watoto wetu waajiriwe kama wa Tana River. Kwa sababu kama mtoto birth certificate yake ni ya Tana River, amezaliwa hapa, tutaelekea wapi? Hakuna mahali ya kwenda. Tumejenga huku na tumekaa huku. Kwa hivyo tunaomba utupeleke kipaumbele kama Wabara na kama watu wa Tana River, si Wabara, si ni watu wa Tana River.
Na tusiitwe Wambara tena, si ni watu wa Tana River. Kwa hivyo wakati unakutana na jamii wengine, kumbuka Wambara wako na ni watu wa Tana River, tumezalia huku, tumelelewa huku na tumenunua hata ardhi huku.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza karibu sana Mheshimiwa Yakub, mbunge wa Bura, area hii yetu ya Madogo. Bwana DCC pamoja na timu yake na wazee wote kwa jumla pamoja na Mheshimiwa, hamjamboni. Kwa majina mimi naitwa Hassan Baboya, mwakilishi wa bodaboda Bangale Sub County. Pia nimepewa nafasi nizungumzie tatizo ya vijana. Kwanza kabisa sisi kama vijana sehemu hii ya Madogo pande ya ajira tuko nyuma sana. Tunaomba mheshimiwa, wakati utarudi kwa bunge huko, pesa ya maendeleo, angalia vijana ya Madogo vipi na wao wataingia katika maendeleo.